Vijana wa Mexico licha ya mashabiki zao kuleta vurugu za kutosha kutoka Uingereza wasilale wakeshe nao mpaka asubuhi, lakini bado mambo yamekuwa magumu na adhabu imewapata chuma 3-2 na moja kwa moja Harry Kane dhidi ya Erling Haaland kwenye hatua ya quarter final. Norway dhidi ya timu ya taifa ya Uingereza. What a game! Top strikers hawa, tunaona nani kwenda kudominate, tutajua kwenye huo mchezo. Lakini sasa game imekuwa ngumu sana kwa upande wa Mexico. Jude Bellingham ameweza kuwashangaza. Ujue magoli mawili ndani ya dakika mbili tu, dakika 36, dakika 38, Jude Bellingham anatia chuma kufanya game isome chuma 2-0. Vijana kuja kupata bao la kufutia machozi kipindi cha kwanza, game ikasoma 2-1. Kipindi cha pili timu ya taifa ya Uingereza inapata kadi nyekundu mapema tu ndani ya dakika 10 za mwanzo, dakika 54 ya mchezo, kwanza anapata kadi nyekundu na vijana wanakuwa pungufu uwanjani. Lakini sasa Harry Kane anakuja kupiga penalti dakika 60 ya mchezo, game inasoma 3-1. Baadaye vijana wanapata bao pia kwa penalti, game inasoma 3-2. What a game, game fani hivi dramatic kwenye dimba lao la nyumbani. Vijana wa Mexico wao hawarudi nyumbani, wao wanabaki hapo hapo nyumbani, si mchezo. Bonge moja game imetoka kushuhudiwa. So mwenyeji wa pili anaaga mashindano mara baada ya Canada kuaga mashindano, kafuata Mexico, kabaki USA peke yake, ambaye pia yeye atakuwa na kibarua dhidi ya timu ya taifa ya Ubelgiji. Jude Bellingham, King Kane to the world, wanatinga hatua ya robo finali. Huku kuna Haaland, huku kuna Kane, unaenda na nani? Kila ni Sports to the world.